Yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, siku nyingine na mara nyingine tena. E bwana, hii ukikosa naomba tusilaumiane. Tajiri, tajiri, ukikosa nyumba hii na kuletea nyumba moja kali mno. E bwana, kutoka stendi kuja kwenye hii nyumba tunaweza tukasema ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu, na kuletea nyumba ambayo ina vyumba vinne vya kulala, ina sitting room, ina dining room, ina toilet public. Kumbuka katika vyumba vinne hivyo, vyumba viwili ni master bedroom. Nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Au sasa hivi tunaweza tukasema Chamazi ni jimbo, sio kata tena. Chamazi sasa hivi ni jimbo, na ileta kwa thamani ya shilingi milioni 70 tu pesa za Kitanzania. Mwenyewe kavurugwa, mwenyewe ana shida na hela tajiri. Mjengo hapa, nyumba ya kisasa, nyumba moja ni kali mno. Huu ndo mtaa ambao unaujia na unaoona, huu ni mtaa moja kwa moja unavyoona. Ukiachana na mtaa huu, unageuka mtaa unanyoka moja kwa moja unaelekea huku. Umeona hii nyumba bana? Hey, yani sijui nisemeje, yani tajiri. E bana, kumbuka hii nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Ni nyumba moja ya kisasa sana, nyumba moja amazing mno, nyumba moja yenye mazingira mazuri tajiri. Inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena tunakwenda ndani moja kwa moja ukapate kwenda kuiona hii nyumba tajiri. Hii nyumba bana, kwa sisi madalali tunasema mpira uliokufa. Kwa sisi madalali tunasema huu ni mpira uliokufa. Maana mpira uliokufa kwa sababu nyumba imejengwa kwa gharama kubwa, lakini mwenyewe ameamua kuitupa kutokana na uhalisia wa maisha alikuwa nayo. Kuna mambo fulani yamemkabili na kuna mambo fulani yanamzonga. Kwanza kabla ya yote, kuna fremu ziko mbili hapa za biashara sijakuonesha. Njoo nikuoneshe biashara baadaye ndo twende ndani. Njoo nikuoneshe kwanza tajiri fremu za biashara ndo twende ndani. Hizi hapa hii. Hii hapa fremu ya kwanza, fremu ya pili. Fremu za biashara. Mazingira ya huku yapo hivi. Mimi napendaga kuonesha kila kitu uhalisia. Ukiwa unapiga simu basi unakuwa umejiridhisha kwa kila kitu tajiri. Mazingira ni mazuri kwa wastani kiukweli. Kama unavyoona tajiri yangu, nyumba moja ni kali mno. Nyumba moja ya kisasa, hii sio ya kukosa tajiri kama pesa unayo. Tuko mazingira ya nje tajiri, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Kama unavyoona jengo hilo hapo ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, jimbo la Mbagala. Hii ni hapana, hii ni jimbo la Chamazi. Chamazi ni jimbo sasa hivi tajiri. Jimbo la Chamazi, wilaya ya Temeke. Twenzetu ndani, fatana na mimi. Ukiwa unafatana na mimi tunaizunguka fensi, tunaambatana na namba za simu. Namba zetu za simu za dalali Hakwea Hakwea ni 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. Twende kwenye Voda. Voda ni 0765 50 70 40. Twende kwenye Airtel ni 0787 96 62 96. Tuko katika mazingira fulani ya nje, vikisha baadaye tutaingia ndani tajiri. Hii sio ya kukosa tajiri, kama pesa ipo, kama pesa unayo. Nyumba moja kishua mno, hii sio ya kuacha tajiri. Kwa thamani ya shilingi milioni 70 pesa za Kitanzania. Huu ni mpira uliokufa tajiri. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kwa wastani, sio kukosa hii nyumba. Ni ndani ya Chamazi, jiji la Dar es Salaam, kama unavyoona tajiri yangu. Hii hapa kali mno ya kisasa. Kama unavyoona mazingira ni mazuri mno. Umeona? Hapo natandika paving block zako. Mchanga uwapa huu, ujenzi bado unaendelea. Huyu bana mwenyewe amekwama, ameamua kuitupa hii nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 70 tu pesa za Kitanzania. Mazungumzo na kupatana kwako ni kidogo mno, hakuna mapatano mengi. Sikutaka kuanzia milioni 100 wala milioni 90 wala milioni 80, nimekwambia ni milioni 70 tu. Bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Kumbuka mazungumzo ni mezani yanafanyika kati ya mwenye mali na tajiri anayenunua. Mama anaingia ndani. Hapa ni jikoni, bado kufunga makabati tajiri.
Hapa ni jikoni, bado kufunga makabati. Bana, kijumba fulani amazing mno, nyumba moja kali mno. Hii si ya kukosa tajiri. Bana, jumba kikali mno tajiri. Hapa ni jikoni, bado kufunga makabati. Ukiachana na hapo, tunapita kwenye corridor hii. Muona mazingira hayo. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha watoto, chumba kikubwa mno. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Feni nini, mazingira yanafanya kazi kama unavyoona. Ukitoka hapo, chumba chetu kingine hichi hapa. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Chumba cha pili hicho hapo tajiri. Ukiachana na chumba cha pili, tunaingia kwenye sitting room kubwa ya kibabe. Hii ni sitting room kubwa mno ya kibabe tajiri. Kama unavyoona sitting room kubwa mno ya kibabe. Ukiachana na sitting room, twende ukaitazame pale dining room ile kule ile. Dining ni hii hapa hii. Hii nyumba kwa Chamazi umekosa kosa, unaipangisha si chini ya 400,000. Si chini ya 400,000 Chamazi unaipangisha hii nyumba. Kwa na Chamazi sasa hivi ni jiji bana. Nyumba nzima unaweza ukamiliki kwa 400,000 kwa sasa mpaka 500,000. Ukiachana na hapo sitting room na dining room, tunakuja leo hapa pana kiza kidogo. Kuna chumba hichi huku, twenzetu. Odi. Mjambo. Hii ni master. Mambo. Hii ni master kubwa kabisa, ni ya baba mwenye nyumba. Hii ni master. Tajiri. Hii ni master kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri, bonge la master bedroom. Hii sio ya kukosa tajiri, nyumba kali mno kama unavyoona. Nyumba kali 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 mno, nyumba kali mno, si mchezo. Bonge la jumba kama unavyoona, bonge la chumba si mchezo. Jambo mama. Hiyo ni toilet public bana, milioni 70 tu. Kimbia haraka uje upatane nyumba, uje uchukue nyumba tajiri, sio kukosa. Kimbia haraka uje kutoka hapo na kuja zetu huku tajiri, tuenzetu katika chumba chetu cha nne. Hicho ni chumba cha tatu tulichotoka. Twende katika chumba cha nne ambao ni master nyingine. Hii hapa, hujambo. Hii ni master nyingine ya watoto kama unavyoona tajiri. Hii ni master nyingine kama unavyoona tajiri. Master hii ni ya watoto au chumba cha watoto kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kwa wastani, sio ya kukosa tajiri yangu. Kama pesa unayo, kimbia haraka sana. Tukitoka katika chumba cha nne tunaingia kwenye toilet public kama unavyoona. Hii hapa. Hii sio ya kukosa tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa, ni bei ni milioni 70 tu. Nenda pale TikTok kama ni mpenzi wa TikTok, nenda pale Instagram kama ni mpenzi wa Instagram, nenda pale Facebook kama ni mpenzi wa Facebook, nenda pale katika channel za YouTube, andika jina Dalali Hakwea Kumbuka. Service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Vile vile kumbuka kwamba bei mtakao kuja kupatana na mwenye mali mtakavyokubaliana, unatoa 5% tajiri kwa ajili ya kumpa daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba kali, mazingira ni mazuri tajiri. Hii sio ya kukosa kabisa, ni tajiri yangu. Mpaka hapo nasema nitakuwa mnanielewa. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri. Unakosaje kimfano hii nyumba kama unavyoona tajiri yangu? Yes. Hii hapa hii. Hii hapa.